Mechi tumecheza na Yanga, tumecheza na Simba. Ilikuwa sio rahisi. Ilikuwa sio rahisi kucheza na timu mbili, moja inataka ubingwa, nyingine inataka nafasi ya pili. Sio rahisi ukitizama na adventures zote zenye timu inapewa, lakini at least tumemaliza mechi salama, tunaenda kujipanga mechi ya Mtibwa. Tuende tukapambane tena, tuone kama at least tukapata ushindi huko.
Kuna goli mmefunga kama limekataliwa hivi, imani yenu ni ipi?
Timu kubwa, kucheza na timu kubwa nakubali kila kitu. Nimesha kusema hichi na kirudia. Tunakubali, acha tukubali twende mbele. Juu ukisema unakalia hapo, wewe utabakia unasema sema, lakini wengine wanafanya vitendo. Acha tukafanye vitendo ndio cha lazima. Hiyo tushasahau.
Nafasi ya 15 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nafasi ambayo ni ngumu kweli kweli ukiitazama katika msimamo huo. Mipango yenu iko vipi kwa ajili ya kunusuru timu?
Hatuna choice nyingine. Hatuna choice nyingine, tunaenda kupambana tutafute ushindi. Juu tumecheza game moja. Mimi nahesabia kama moja juu ya Yanga, tuweze kuhesabia juu ilikuwa ni shirikisho. Lakini hii ni ya ligi, maana yake inatutoa fasi na tupeleka fasi nyingine. Nafikiri itakuwa ni kama finali kwetu. Tukipata ushindi kule tutakuwa tumejisogezea point 25. Tutakuwa tumesogea, tunaenda kupambana, tunaweka kizuri chetu tulifanya mwezi mechi mbili, tupunguze makosa tumefanya mwezi mechi mbili, tuone kama tunaweza tukapata ushindi.
Msako wa bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.